Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo kulikuwa kuna mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya timu ya Mtibwa Sugar lakini pia na Simba Sports Club. Mchezo huu umemalizika mara baada ya timu hizo kutoshana nguvu. Mtibwa Sugar wameweza kupata bao moja lakini pia na Simba wamepata bao moja. Bao la Simba limepatikana mnamo dakika 45 mwishoni mwa kipindi cha kwanza kupitia mchezaji wao Mzamiru Yassin, lakini pia bao la kusawazisha la Mtibwa Sugar limepatikana mnamo dakika 46 kupitia mchezaji wao Zirintusa. So mchezo huu umemalizika ndani ya dakika 90 wakiwa wana sare ya bao 1-1. Kupitia akaunti yao ya Instagram, Simba Sports Club wameweza kuposti hayo matokeo na chini wameweka caption anasema hivi: matokeo ambayo sio ya kufurahisha wana Simba, #VPL, hashtag nguvu ni moja, kwamba matokeo hayo hayafurahishi. Hiyo ni akaunti ya Simba. Lakini msemaji wa Simba Sports Club Haji MANARA ye ameweza kusema matokeo hayo sio mabaya sana, ni matokeo ambayo ni angalau, na ukiangalia ni away, viwanja vyenyewe sio vizuri, lakini kama Simba watapata michezo ya nyumbani basi huenda wakafanya vizuri zaidi kwa sababu wana kikosi bora kwa msimu huu wa 2020/2021. Nitaomba ninukuu maneno ya Haji MANARA, msemaji wa Simba Sports Club, akizungumzia mechi ya leo kati ya Mtibwa Sugar lakini pia na Simba, mechi ambayo imemalizika mara baada ya Simba lakini pia na Mtibwa Sugar kupata sare ya bao 1-1. Yaweza kuonekana matokeo sio mazuri kwa sare hii, but kupata pointi 4 away katika viwanja kama vile ni kitu cha kumshukuru pia. Let's focus kwa next game, kwamba acha focus na game ijayo, thanks God. Hayo ni matokeo ambayo wameyapata Simba lakini pia na Mtibwa Sugar mara baada ya kutoshana nguvu ya sare 1-1. Je, kuhusiana na swala hili, hii ndio mechi ya pili ya Simba wamepata suluhu ya bao 1-1 na wanavuna alama 4 kwenye mchezo wakiwa away kwa michezo miwili ambayo wameicheza hadi hivi sasa. Ya kwanza walipata ushindi dhidi ya AF, lakini hii wameweza kupata suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar. Utakuwa na maoni gani? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.